Ni siku mbili sasa zimepita tangia aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi pale Clouds FM Ruge Mutahaba afariki dunia. Msiba wake umekuwa ni msiba mkubwa sana ambao umegusa sekta mbalimbali, serikali, jamii ama umma wa Tanzania. Wote hawa wameonyesha kuguswa na kila mtu ameweza kuongea kwa upande wake, na wengi wanazungumza mchango mkubwa ambao walikuwa wameutoa kwenye tasnia, lakini vile vile kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So unafahamu yamekuwa akizungumza sana mengi, especially kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akijaribu kuzungumza lake, wengine wamekuwa wakizungumza kwa ubaya na wengine wamekuwa wakizungumza kwa uzuri. So ni mvutano ambao umetengenezwa na mpaka sasa unaendelea baina ya watu ambao wanazungumza mazuri na wengine wanazungumza mabaya. Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donat. Esco, jioni ya leo tumeona Mrisho Mpoto ameweza kuweka kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram akijaribu kumkumbusha Diamond Platnumz kwa kile kinachoendelea kuhusiana na msiba. Unafahamu tangia msiba umetokea, Diamond ni mtu ambaye hajasema chochote kile, umeona, na watu wamekuwa wakimshambulia sana, ukizingatia Diamond ni mtu ambaye amekuwa akitajwa kuwa na utofauti na marehemu Ruge Mutahaba, umeona, na ukienda kwenye peji yake hajafanya chochote, hajapost chochote, hajazungumza chochote tangia msiba umeanza, whether ni kutoa pole, lakini vile vile hajafika pale Mikocheni ambapo msiba ulipo. Sasa watu wamekuwa wakimshambulia sana kwenye posti zake anazoposti, lakini wameenda mbali zaidi, wanawashambulia mpaka baadhi ya members wa WCB. Lakini vile vile unakumbuka Wasafi waliposti ile siku ambapo msiba ulitangazwa, waliposti kwenye ukurasa wa Instagram kutoa taarifa na kutoa pole kwa wafiwa na familia kiujumla. Lakini ukipita kwenye comments ni matusi makubwa yaliyosheheni, wengi wakilalamika kwamba walikuwa wapi kipindi chote, kipindi familia ya Ruge inaomba msaada wa matibabu kuchangia, wao hawakujitokeza, hawakuonesha ushirikiano. Na unafahamu media nyingi ziliungana, wadau mbalimbali waliungana kuhakikisha basi wanamsupport Ruge. Sasa alichokiposti Mrisho Mpoto Esco utatusomea kwanza, and then tutaendelea na kuweka mitazamo yetu juu ya hili jambo ambalo linakuwa ni msuguano, naweza kusema msuguano mkubwa uliopo huko social networks.
Okay, nianze kusoma moja kwa moja au?
Yeah, itakuwa ni vizuri kutusomea kwanza.
Okay, sawa. Kama alivyosema Chris, naomba nisome post ambayo Mrisho Mpoto aliposti moja kwa moja kumlenga Diamond Platnumz. Kwanza alianza kwa kumtagi, akamtagi Diamond Platnumz, Nasib Abdul, nimekuita jina lako la kuzaliwa, mimi kama kaka yako unayeniheshimu na kunisikiliza, nakwambia. Kwa herufi kubwa akaandika, Ruge Mutahaba amefariki na kuomba njoo umzike. Nimemaliza. Kwa hiyo ni post ambayo mjomba Mrisho Mpoto moja kwa moja amemlenga Diamond. Pengine ana wasiwasi kwamba jamaa anaweza asitokee katika msiba. Yeah.
Okay, ana wasiwasi anaweza sitokee kwenye msiba. Tumeangalia hiyo post Esco, na baada ya Mrisho Mpoto kumwandikia ujumbe huo Diamond, kilichofuata hapo ni mvua ya matusi. Watanzania wengi wamechukizwa sana na mashabiki wamechukizwa kuonekana kwamba Diamond ni nani kwa mujibu anachokiandika. Mpaka leo mseme kwamba mnamkumbusha aje kumzika mtu mtu kama Ruge ambaye msiba wake umekuwa ni mkubwa, taarifa zimefika kila kona, unajua Afrika Mashariki, Afrika, watu wengi wametoa pole kwamba Diamond hana taarifa, na kama ana taarifa yeye ni nani mpaka leo mwanze kumkumbusha aje msibani? Tuanze kwanza mtazamo wako Esco, kwa ukimya ama hiki kitu ambacho amekifanya Diamond, wewe umekichukuliaje?
Okay, unajua kila mtu anaweza akazungumza la kwake. Na hili picha Chris limeanza mbali. Limeanza kuanzia Ruge anaumwa, na tumeona hizi wiki za karibuni hapa wadau wengi wa media, Majizo, kina Zamaradi, ITV, watu wote walikuwa wamejitokeza kusupport umeona mchango ili matibabu ya Ruge yaweze kwenda kuwa sawa. Lakini tunaona upande wa Wasafi, yani Diamond na timu yake yote hawakuonekana katika hilo, umeona. Kwa hiyo kuanzia hapo tunafahamu kwamba kulikuwa na msuguano kati ya tuseme Clouds na Wasafi, si ndio? Ya kati ya Diamond na hivyo na Ruge. Kwa hiyo ni muda mrefu tunaona hakuna ile kauli za kuelewana kati ya pande hizi mbili, na pia katika kuumwa hatukuwaona pia Wasafi kujitokeza. Pengine hatujui labda nyuma walifanya kisirisiri wao wenyewe, lakini katika public ile hatukuona. Kwa hiyo na Ruge bahati mbaya, tuseme bahati nzuri, maana ni kazi ya Mungu. Mungu amemchukua, amemtwaa, na pia hatukuona pia. So baada ya kutokea hili jambo, Na tayari tunaona Ruge na Diamond hawakuwa sawa. So mashabiki kama wanavyosema wameanza kwamba kuwa wanatoa maoni ambayo hasi kwenda kwa upande wa Wasafi. Umesema pia hapo waliposti Wasafi TV msiba wa Ruge, asilimia kubwa ya comments ilikuwa ni kutukana. Umeona akipost picha zake kama hivyo, mashabiki wanatukana. So unajua ukizungumzia kama mtu kama Diamond ni msanii mkubwa, umeona, na tumezoea kuona pakitokea misiba mingi nyuma, watu wanasubiria kuona ameposti au hajaposti. Ikitokea hajaposti lazima watu wataongea vitu vingi sana. So watu wengi walisubiria kuona inakuwaje kipindi cha ugonjwa Diamond hakuonekana kusupport katika ile, hata Wasafi pia hakuonekana kusupport katika ile. Inakuwaje amepoteza maisha unamposti? Watu walikuwa wanasema ikitokea Diamond amemposti ni unafiki, unaona. Na kwa asilimia kubwa watu walikuwa wanasubiria kuona Mondi akiposti, lazima mashabiki wengi watatoa maoni ambayo ni hasi, umeona, maoni ya kusema kwamba bwana ulikuwa wapi muda mrefu, ameumwa, umeona, kwenye mchango au kuonekana, sasa hivi hayupo, una posti ni unafiki. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema, kwa sababu nimeongea before, hatuwezi kujua nini ambacho kimepelekea wawili hawa kuvutana, kutokuelewana, umeona. Hatuwezi kujua, pengine pia labda chini ya carpet labda Diamond ametoa mchango wake, hatuwezi kujua, umeona. Kwa hiyo Mrisho Mpoto yeye pengine angependa kuona labda Diamond anatokea katika msiba ili kuweka sawa, maana asilimia kubwa ya watu, umeona, wadau hili wamechukizwa na hili kwamba kwa nini Diamond hajampost Ruge, hakuonekana kusupport kwa chochote kile. Kwa hiyo nadhani ukaribu wa Mrisho Mpoto na Diamond, ukaribu wa Mrisho Mpoto na upande wa Clouds, yeye labda anatumia busara kuliweka sawa hili na ili kutokuonekana nani mbaya katika hili, umeona. Kwa hiyo tusubiri kuona ambavyo itakuwa.
Okay. Sasa Esco umezungumza vizuri sana na tumeona hapa leo Mpoto baada ya kuweka hii post kama kumkumbusha Diamond aje kumzika Ruge, watu wamemtukana. Mashabiki wameshusha comment, yani mvua ni ya comment ambazo zo asilimia kubwa ni negative comments, wengine wakilalamika kwani yeye ni nani mpaka leo akumbushwe aje msibani. Kuna huyu anaitwa Argue Positive anasema who is Nasibu? Acheni kumfanya mtu kuonekana wa muhimu kuliko watu wote Tanzania. This is publicity is unnecessary. Unaelewa? This publicity is unnecessary. Kwamba hizi kiki hazina umuhimu, unaelewa? Kuna mwingine huyu anasema, huyu anaitwa planet_92. Mrisho na wewe unachanganyikiwa. Kwani Diamond ni ndugu yake? Ni shehe, ni mchungaji au mchimba makaburi? Au ana ulazima gani wa yeye kushurutishwa aje amzike? Acha unafiki. Lakini kuna huyu Joseph Jealous anasema Mrisho Gambo, wewe kiongozi ambaye hujivuni, unaelewa? Huyu kamsifia Mrisho. So unaweza kukuta asilimia kubwa ya watu ambao walikuwa na comments kwenye hii post ya Mrisho Mpoto wanatukana. Lakini turudi kwenye issue nyingine Esco. Umesema inawezekana pengine Diamond alifanya mambo haya kutaka kupost ama kushare, pengine tuassume wao wenyewe alitoa msaada kimya kimya.
Kabla hujashikilia hapo hapo, kabla hujasogea huko, umesoma baadhi ya maoni ya mashabiki kwamba kwa nini Diamond aje, yeye ni nani? Umeona, hakuna lazima wa yeye kuja. Lakini tunaona baada ya kutokea msiba, Diamond aliposti picha, watu wanamwambia haujui kama Ruge amekufa. Unaona mashabiki hawa wao haujui kama kumetokea msiba. So unajiuliza, maana ukiangalia maoni ya mwanzoni watu walikuwa wanamkumbusha, ina maana haufahamu kama kuna msiba umetokea. Mrisho Mpoto amemsisitiza Mondi kuja kuzika, wanasema kwani asipokuja yeye ni nani? So unakuta pia mashabiki nao wanakuwa wanatuchanganya.
Pengine naweza kusema ulikuwa ni muhemuko kwa mara ya kwanza kutokana na msiba umetokea. Sasa baada ya ukimya wa Diamond kuonekana kama hasikii wanachokisema na anapuuzia mawazo yao, watu wakawa wamesha okay, wameridhika, liwalo na liwe, ashakataa basi, unajua zile wamesusa, kitu kama hicho. Angalia kwa mfano huyu hapa anasema kwa nini naombwa kuja msibani? Yeye ni nani? Viongozi wa kitaifa wanaomboleza, taasisi mbalimbali zinaomboleza, wanaomjua Ruge na wasiomjua hata kumuona wanaomboleza. Diamond ni nani mpaka aombwe? Mnampa kichwa, hebu amalizane kwanza na mzee wake. Utakumbuka baba yake ni mtu ambaye amekuwa akilalamika, lakini Diamond naye amekaa kimya. So watu wameanza kuconnect story hii na story ya baba yake, wamesema kama kweli ameshindwa kumsaidia baba yake, sembuse leo msiba wa Ruge ambaye ni mtu baki. Lakini Tukizungumzia kiuhalisia, Ruge ni mtu ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana katika tasnia. Wasanii wengi sana wamepitia kwenye mkono wa Ruge. Vile vile Diamond mwenyewe amepitia kwenye mkono wa Ruge, ingawa kuna utofauti ambao walitofautiana hapo katikati, lakini hii haiondoi uhalisia ama ukweli wa yeye kwamba alishapita kwenye mkono wa Ruge na alisaidiwa. Wanachokifanya mashabiki, hizi lawama, kumtupia lawama Diamond, kuitupia lawama taasisi nzima ya Wasafi, unaelewa zile, maana ni mlipuko ambao umekuwa ni mkubwa sana. Unafikiri sababu kubwa ni nini? Ni mihemuko au pengine watu wameshindwa, uvumilivu umewashinda, au ni nini hasa wanachokifikiria mashabiki wanachokifanya?
Unajua kumshambulia Diamond siwezi kusema ni mihemko, lakini unajua nilikwambia siku zote ikitokea labda, unajua kwa ukubwa wa Diamond Platnumz, umeona tumezoea kuona pakitokea vitu vingi hapa katikati, umeona pametokea labda matukio fulani, ikitokea hajaposti, umeona lazima watu wengi watamshambulia. Lakini pia umesema kitu kizuri sana kwamba Ruge amesaidia wasanii wengi sana akiwemo Diamond Platnumz, ingawaje walikuja kuzinguana, hatufahamu sababu ni nini, hiyo ni siri yao wenyewe binafsi. Umeona walikuja kuzinguana, pametokea matatizo, mtu ameumwa, umeona ameumwa sana, umeona wamekuja watu ambao hatukutegemea, umeona Majizo alikuja pale, umeona kwenye Clouds, umeona ni miongoni kati ya watu ambao walikuja kuonyesha mchango wao kusupport katika hili. Sawa, mashabiki nadhani wao mtazamo wao sawa, mlizinguana, lakini mbali na kuzinguana, mtu huyo mlikuwa marafiki wa karibu, amekusaidia kwenye kazi yako ya nini, ya muziki, anaumwa, umeona kama binadamu, umeona ubinadamu, ile shida yenu yote weka pembeni, umeona mashabiki nadhani wanafikiria hivyo. Sawa, mligombana, lakini pia bila kusahau huyu mtu alikusaidia, umeona ameumwa, watu kibao wamekuja kujitokeza, umeona na kusupport, lakini wewe umeona labda una media kubwa, una power, una nguvu, una watu na uwezo pia kusaidia, hawakutokea, umeona hawakufanya chochote kile. Kwa hiyo sasa unajua Diamond ni msanii mkubwa, kwa hiyo watu wamemchukulia kwamba labda pengine amekuwa hana roho ya huruma, amekuwa na unajua vile labda visa vya yani visa kinyongo cha moja kwa moja, umeona hana roho ya kusamehe.
Kinyongo.
Sasa wewe ni nani? So mashabiki nadhani wapo katika mtazamo huo kwamba wewe mtu amekusaidia sawa, lakini mmezinguana, pametokea matatizo, wenzako wengi wamekuja, media nyingi zimesupport, kwa nini wewe umekuwa kimya? Sana nadhani mashabiki wanamchukulia Nasibu kuona roho ambayo pengine si ya kusamehe, umeona kinyongo cha moja kwa moja. Yeah.
Pengine mimi nafikiri labda tusubiri, kwa sababu Ruge bado tunasema kesho ndo anaingia, mwili wake unaingia hapa. Pengine anaweza katokea siku ya mazishi. Ni jambo ambalo ameshindwa pengine kulisema social media, kukwepa haya matusi na lawama ambazo kama tu Wasafi ile chombo chake kiliposti wakaoga matusi. Imagine yeye angeposti kingetokea nini? So swali na swali, twende.
Na swali kwako, kwa mtazamo wako unafikiri kwa jinsi ambavyo mashabiki wanamchukulia Mondi katika issue hii, atawashawishi vipi wamuelewe? Umeona muda wote huu wa kutokea kuonekana amekaa kimya, japokuwa tujui tumesema labda chini ya carpet, umeona, au nyuma ya pazia alikuwa akitoa mchango wake. Unafikiri akitokea kwenye mazishi, umeona, au kwenye kuaga mwili hiyo siku ya Jumamosi, atawashawishi vipi Watanzania kumuelewa?
Nadhani hicho ni kitendawili ambacho yeye anapaswa akitegue sasa na awe na majibu ya kuwapooza Watanzania ambao pengine walikuwa na jazba kwa hili ambalo linaendelea. Hiyo sasa ni kazi inabaki kwake. Kwa mwisho wa siku sisi ambao tupo nje hatuelewi nini kiliendelea between hawa watu mpaka imefikia stage hii, kwa sababu hii sio kitu kidogo. Ujasiri wa anachokifanya Diamond sio kitu kidogo, umeelewa? Kukaa kimya, mtu ana matatizo, hata kama ni adui yako, ni mbaya wako, kuna ile point unasema okay, right now tusahau tofauti zetu, tufanye mambo mengine yaendelee. Nimeona hata Tanasha jana, Tanasha ameoga kidogo matusi siku ya jana baada ya kuposti picha, mashabiki wakawa wanamuuliza anakuona nani? Unajua kuna huyu kwa mfano anaitwa Skola Mwakasi, anasema unajiposti nani atakuona? Watu wako busy na msiba wa ndugu yetu Ruge. Umeona? Tanasha akamjibu shabiki akamwambia, first of all I have no idea who has passed away. Umeona? My condolences goes out and may he or her RIP, rest in peace. Secondly, if my post bothers you, kindly, akamwambia unfollow or block me.
Kwa hiyo
Hamjui Ruge.
hamjui Ruge. Sidhani kama hamjui Ruge. Umeona, labda amemjibu tu kwa Kupanic na vitu kama hivyo, lakini tunaona bado wadau wanashambulia watu wa karibu, wanawashambulia watu wa karibu wa Diamond Platnumz. Sio Tanasha peke yake, hata Rayvanny aliposti, umeona ukipitia comments pale watu wanamshambulia wote, yani tuseme familia nzima ile, yani ile familia ya Mondi, ile familia ya Wasafi, yani watu hawaelewi kwa issue kama hii, yani unajua zile.
Kwa hiyo kiufupi mwenye majibu haya yote na kumaliza yote ni Diamond mwenyewe, au sio? Lakini kiungwana tu Esco tu, sisi kama SNS tunasema kwamba Diamond alipaswa kuja chini na kuweka mambo mengine, hizo tofauti zao kibinadamu, kiutu, yani kuweka pembeni na japo kushiriki basi hata kwenye hatua hizi za kumpumzisha Ruge Mutahaba, kwa sababu tunaamini mbali na tofauti ambazo sisi hatuzielewi, tunaweza kuwa tuko tunazisikia lakini hatuelewi undani wa tofauti zao mpaka umewafikisha hapa. Hilo sio jukumu letu sisi kulijua, lakini tunazungumzia sasa katika ule ubinadamu tu wa kawaida. Ilikuwa ni vyema kama angeonyesha support yoyote ambayo tangia mwanzo kipindi cha ugonjwa, au sio?
Tuseme tangu mwanzo kipindi cha ugonjwa ilifanya kitu muhimu sana,
Yeah, pale ambapo alikuwa anahitaji msaada, tumeona alikuwa anatibiwa milioni 5 kwa siku, kitu ambacho sio kidogo, ni gharama kubwa sana. At least angeonyesha mchango mkubwa pale, angeenda kuungana na wadau wengine, hata kuhamasisha, kwa sababu ana nafasi kubwa sana, ni mtu ambaye mwenye ushawishi, ana connection kubwa sana, makampuni mengi sana yako nyuma yake, ukiacha yeye mwenyewe binafsi, umeona.
hata kuhamasisha.
So alikuwa vile vile ana power ya kufanya kitu, pengine kuonesha mchango wote ama kuonesha kwamba ameguswa na kile ambacho kinaendelea kwa Ruge Mutahaba. So guys, kiufupi hicho ndio kitu ambacho kimeendelea by the way, baada ya Mpoto kuposti kumkumbusha Diamond kuhusiana na msiba wa Ruge Mutahaba. Nadhani vile vile una mtazamo wako, tungependa kuona mtazamo wako kwa hili. Nini mtazamo wako? Share hapo chini kwenye sehemu ya comments, and then usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi. Kutoka SNS tunaendelea tena kutoa pole na kuungana na familia ya Ruge Mutahaba katika kipindi hiki kigumu, kwa sababu tunaamini huu ni msiba wetu sote, na kama tasnia ama kama media, sisi kama SNS, hii ni wale Clouds ni sehemu ya familia, unajua zile, sisi ni media, wote ni media, so ni familia yetu, so ni msiba ambao unatugusa moja kwa moja. Rest in peace Ruge, nadhani tutaendelea kukuenzi na kukumbuka yale mema yote ambayo umeendelea kuyafanya.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.